Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tukiwa katika masiku mema kama haya ya kuaga mwezi hunu wa Dhulqaada, tukiuanza mwezi wa Dhulhijja, na asa Mola Subhanahu wa Ta'ala iwe ni sababu ya sisi kutoka katika maasia kuingia katika taa, kutoka katika nuksan kwenda katika ziada, kutoka katika sakhat kwenda katika ridha. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya masiku 10 haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mwenye haja yake amtimizie, na kila mwenye dhiki zake Mwenyezi Mungu amwondoshee, na maiti zetu Mwenyezi Mungu awarahamu, na wagonjwa wetu Mwenyezi Mungu awapate shifa. Nuilia katika masiku mema kama haya, lile utakalolifanya basi nuilia faraj kwa ummati Muhammad, thawabu zako zitakuwa nyingi, na henda ikawa taa yako ile uliyoifanya ikawa ndio sababu ya kufarajiwa na kusikitikiwa na kutatuliwa matatizo ya umma kama huu ambao twaishi ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masiku kama haya ameyatukuza akisema walfajri wa layalin ashr, na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema hakuna masiku ambayo amali njema hupendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku kama haya 10 ya mwezi wa mfungo tatu. Tufanye hayo kwa nia kama hizo na kwa nia njema na kwa ikhlas kumtakasia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.